Sisi sio matajiri kwamba tumewabeba, no. Tunaamini kwenye tasnia kuwapandisha hawa kamba umri huu, tunawaua viuno.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Ndivyo. Au muda huu ukiwapandisha hawa kimbinyiko tunawaua viuno. Huu mwaka wa 9 Dudubaya hajapanda ndege kwenda kwao, alikuwa anapanda bonge la basi.
Lakini ametoka India juzi Mwanza.
Sasa kwenda kwao Mwanza kila siku akifika na vumbi mpaka usoni, Kisesa washamzoea. For the first time anakwenda na ndege Dudubaya. Unabisha?
Na leo kawa mpole sana Dudu. Na nini? Dudu umekuwa mpole sana ndugu yangu. Unarudi nyumbani au unataka kurudi nyumbani?
Amna, nimemiss mamangu mzazi.
Kweli?
Yeah.
Ah, ya.
Na yeye amenimiss pia kwa sababu toka nimetoka Mwanza naumwa mpaka nimekuja Dar 2023 mpaka 2024, 2025 ndo nikaenda India na alilia sana nilivyomwaga naenda kufanyiwa operation. So nilivyotoka salama kwenye operation nikamjulisha, ndo machozi yake yakakoma. Kwa hiyo toka nimerudi Dar es Salaam sijaenda Mwanza. Kwa naenda kupiga bonge ya show, na kitu kingine kikubwa sana kukutana na mamangu mzazi, kumkumbatia kwa mara nyingine, kwa sababu siku naondoka kuja Dar es Salaam kuhangaikia matibabu alinikumbatia. Kwa hiyo 23 mwezi wa 10.
Kwa 2023.
Kwa hiyo 2024 kanikuta hapa, 25 hapa napambana. Kwa hiyo ndo nikaenda India. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa naenda kwa vitu viwili vikubwa. Ndio maana unaniona nina utulivu mkubwa.
Kubwa sana.
Tuseme kama naenda kwenye fainali ya kombe la dunia, nataka kwenda kushinda, kuchukua kombe la dunia ya.
Okay. Mimi nadhani tutaambatana na mimi kwenye safari ya mama.
Wewe ulishafika kaka?
Nishafika pale tutaenda. Kwa hiyo tunaenda lini?
Mimi nafikiri nikifika nikishatulia kidogo, sababu leo nilikuwa busy sana sijalala, nikilala afu nitakupanga vizuri.
Lazima tuende kumwangalia mama.
Lazima wewe najua ulishafika.
Napajua mimi mpaka kule kuna tushafika kule mimi nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Tutaenda mpaka kwenye kaburi la mzee nikamwombee mzee aendelee kupumzika kwa amani.
tutaenda kule. So 2023 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
2023.
Miaka 7 mpaka na
Na kwa sababu ilikuwa mwishoni mwezi wa 10, sio nimetoka 2023, 2023. Kwa hiyo mwezi wa 10. Kwa hiyo tuseme 2024, 25 na hii 26.
Kama miaka mitatu hivi.
Kama miaka mitatu. 20 Jame.
Na uliondoka na umri lakini umerudi kwa fresh. Shukrani sana.
Kwa hiyo na show nitakayoifanya Rock City Mall Climax nitaifanya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na nitaifanya kwa kumfurahisha mamangu mzazi, na pia nataka nikitua airport nitaibusu ardhi ya Mwanza, sababu nilitoka nikiwa naumwa, nimerudi nikiwa timamu. Kwa hiyo lazima niibusu ardhi ya Mwanza pale pale airport. Kwa hiyo waandishi wa habari wote watakuwepo nikiwa na miss hilo tukio. Kwa hiyo Yasini waambie wote.
Nitawaambia.
Yeah, man.
Shukrani sana. Ulikuwa na Mwana FA mheshimiwa sasa hivi. Mlikuwa mna shoot ile clip naikumbuka Bongo5 mlikuwa ina trend trend.
Mwana FA. Naikumbuka ilikuwa video ya AY na Mwana FA.
Mwaka gani nakumbuka?
Eti kaka, ile video mwaka gani ile habari ndio hiyo, hata Lamar alikuwepo.
2007. Habari ndio hiyo 2024.
Wewe hujakuwepo.
2007.
Wewe ulikuwa kwenu Katavi.
Wewe mbona mbishi? Sasa kwani mimi ndugu yangu mimi nimetaja mkoa wenu.
Vile AY.
Bosco Upanga. Alafu
Ulikuwa Katavi.
Wakati mimi nahangaika ku setups na nini, nyinyi mnafanya interview. Yaani nyinyi mlikuwa mmerelax.
Au sio ilikuwaje? Nani sio alishoot?
Wewe mimi ngoja kwanza.
Nilikuwa nahangaika na interview.
Yule mshikaji mzungu alikuwepo au nani alishoot?
Wewe mimi nimetaja kwenu ndugu yangu.
Yule Adam, ashuti Adam.
Ah, ile ambayo ya Bongo5 ilitembea kinoma ni kwa mimi.
Ah, Luka.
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 Alishoot Luka eh. Ndio bosi wenu. Kwa kipindi kile anashoot bosi wenu.
Anashoot mwenyewe.
Niambie.
Unakumbuka nini zile moments za mlikuwa pamoja?
Ah, nakumbuka nilikuwa bado young. Nilikuwa bado Alikiba, nakumbuka naye ndo alikuwa anatoka na albamu yake ile Cinderella pale. Chidi Benz, Mwana FA walinipigia. Ilikuwa moment nzuri sana. Alafu kwenye ile video kuna kigari changu fulani kipo mule. Yaani kusema kweli ilikuwa fun.
Kabisa.
Kumbuka ilikuwa fun sana.
Unakumbuka chemistry ambayo mlikuwa nayo kipindi kile, sasa hivi hamuna, kila mtu ametawanyika. Una miss hiyo?
Sasa uzuri watu waliokuwepo mule, mfano Chidi Benz bado ni familia, Alikiba bado familia, AY ndo huyo hapa brother, FA mheshimiwa, lakini bado familia pia. Kwa hiyo bado ile love ipo, japokuwa Kila mtu katengeneza maisha yake.
Shukran.
Lakini
Shukran sana.
Asante mwanangu.
Shukran sana.
Pamoja.
Lazima ukajuale, lazima ukajuale, lazima ukajuala katambala kela kimwenda mawe, lazima ukajuala katambala kela kimwenda bojo, lazima ukajuale. Ninjuliza polisi, ninjuliza na mgambo, inye ninjuliza Fidifos. Inatosha.
Kwenye miaka 30 ya Bongo Flava Mwanza,
Ndio, ndio,
mziki umeufanya miaka ile mpaka sasa hivi ngoma ile ukiisikiliza ni kali sana.
ndio kweli.
Unajisikiaje kuwa na tungo ya namna hiyo?
Yaani nasikia raha sana kwa sababu ni ngoma ambayo inaburudisha, inafundisha. Kwa kweli najisikia vizuri na ni ngoma iliyonitambulisha mpaka leo na bado inaiti.
Mpaka leo. Unadhani kwa nini nyinyi mlikuwa mna tungo za ambazo zinaishi tunasema?
Ni kwa mimi binafsi nahisi ni kwa sababu ya tuseme maadili yalikuwa bado angalau ya maadili ya Kitanzania, lakini baada ya maadili kumomonyoka ndo ikaleta kuwa na tungo tofauti na mnavyoziona sasa hivi.
Okay. Asante sana. Asante sana. Kuna project zote zinakuja sasa hivi?
Haya, asante. Ndio ziko ninazo mpya, ninazo nyimbo mpya, nayo Nuri Nuri, ninayo Kubaba Lio, ninayo ya Omnyayamba, zipo nyimbo mpya tu.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Watu zetu.
Okay. AY.
Hey, Steve.
Hiyo nayo short.
Uko fresh eh? Kama kaa?
AY. Kwanza ni heshima.
Yes. Kwanza angalia huyu nampendaga sana Steve Moses.
Steve
Steve ananichekeshaga sana huyu.
Wote.
Hapo Mr. Blue kageuka, siwezi kusema rangi sasa hivi.
Mr. Blue.
Ah, Mr. Blue, huyu anaitwa Sameh by the way, anaitwa Sameh.
Kama nimeharibu interview au?
Ah, hapana, nakuzingua.
Bana AY,
Yes.
East Coast muda mrefu mjaonekanaga karibu hivi.
Yeah.
Mwanza wana bahati miaka 30 ya Bongo Flava.
Hii ni bahati kubwa sana.
Kubwa sana. Kwa uchache sana. Mnawaambiaje East Coast hamjaonekanaga hivi miaka mingi?
Yaani leo ni burudani nzuri sana, sikudanganya. Au semaje kamanda mkuu?
Yaani mimi nakwambia kwamba sisi zetu ni matendo.
Ndio kamanda mwenyewe.
Waga hatujui kuongea, tunajua kuongea kwa matendo.
Yes,
Watu wamiminike pale. Yaani easy.
Watu waje climax pale, alafu tutakuja kufanyia hapa. Kuna ndugu yetu mwingine mheshimiwa, kuna Snare, kuna kina Baf G, nani wote wanakuja yani. Kwa hiyo kikosi kazi kiko tayari kufanya kazi.
Mara mwisho kukutana hivi ilikuwa ni lini?
Ah, sisi tunakutana kila mara.
Tunakutana kila siku.
Kwenye jukwaa yani.
Kwa kwenye jukwaa. Hey, last time ilikuwa Mlimani City eh. Si ndio?
Yeah, exactly. Lakini ndani ya Mwanza tuna muda mrefu kwa kweli. Ndani ya Mwanza kuperform kama East Coast tuna muda mrefu.
Da, ilikuwa kitambo eh.
Kwa hiyo waje kuona mambo fulani hivi amazing. Wanatujua kwamba sisi we read the industry. Sisi tuna read, wengine wana follow. Kwa hiyo waje waangalie ile tunavyo set trend.
Kabisa eh.
Thank you sir.
Kwa mwisho wa siku ni kwamba kwanza hata mimi chimbuko langu la kufanya hata official video ya ni raha tu raha tu ilianzia hapa.
Mwanza.
Mimi nilifanya hapa yeah. Nilianza kufanya hapa. Kwa hiyo Mwanza ni chimbuko letu na tumefanya vitu vingi sana Mwanza.
Mzizi.
Kwa hiyo watu waje tuwafurahishe, wafurahi, kila mtu aenjoy na kila kitu, au sio mzee wangu?
Na sisi tufurahi. Yani satisfaction iko guaranteed. Watu waje tu enjoy yani.
Guarantee. Yes, yeah.
Tuvaibike.
Shukrani sana.
Ah, respect man.
Vibe juu ya
Jamani, Mwanza kumeamka. Miaka 30 ya Bongo Flava, sisi ndio tuliokuja kuwakilisha sasa wana Mwanza. Sawa jamani, ilikuwa wiki ijayo tumalizie sasa, tukasema tunakuja Mwanza na Mwanza ndio tushaingia. Hamna kimwamwa, wasomi hai.
Uko na mkongwe bwana Doto.
Nipo na mkongwe mwenyewe. Hawa ndio wanamuziki wa kongwe, hawa ndio walioichangamsha Tanzania. Jamani, ndo tumeingia Mwanza, sisi ndo tumekuja kuwakilisha Bongo Flava. Niko na msanii nguli kabisa hapa, mjomba huyu hapa.
Mjomba
Afande Sele.
wangu Doto, mjomba wangu Doto, mtu ambaye hana baya, mtu ambaye kanyooka, lakini pia anatutakia mema.
Sawa sawa.
Kabla yetu alitangulia yeye kuambia watu Mwanza, watu tunakuja Mwanza.
Sawa sawa.
Alianza huyu hapa, sababu huyu kakuwa na mziki wetu, mziki wetu umefanya mpaka Doto awe hivi shupavu, jasiri, huyu hapa kwa ajili ya mziki wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo jamani, wana Mwanza, furahini, vitu vizuri vinakuja. Manguli yote ninao na mkongwe. Ongea baba Dudubaya, mkongwe mwenyewe. Mbuli mbuli mwenyewe.
Mimi na jambo na waandishi wa habari.
Umetisha mwana.